Bwana, purukushani za Kariakoo Derby zimetamatika kwa Simba kukubali kwa mara nyingine kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa watani zao Yanga. Lakini nipo na shabiki lakini pia mchambuzi Dr. Mohamed. Bwana Dr. Mo, mambo?
Poa ndugu yangu, mzima za tangu jana.
Safi, mbona kinyonge?
Lazima niwe mnyonge na nguvu gani za kuwa na mwenye furaha na nguvu gani za kuwa na amani, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha majonzi, kipindi kigumu ambacho tunapitia mashabiki wa soka wa mpira, mashabiki wa soka hasa wapenzi wa klabu ya Simba. Tupo kuna wakati mgumu sana. Umeona klabu yetu inaendelea kufanya vibaya, tumepoteza kila kitu msimu huu. CAF Champions League nusu finali tumeshindwa kufika, lakini unaona ligi kuu ndo matumaini yamekufa kuanzia jana. Hatuwezi kuwa mabingwa kwa kupoteza mechi ya jana. Tumefungwa na Yanga nje ndani, mechi ya kwanza bao 5-1, mechi ya pili bao 2-1. Maanake hatuna ambacho tunaweza tukatamba nacho mtaani msimu huu. Tumekuwa na mwenendo mbovu, usajili mbovu, wachezaji hawajitumi, wengine wanatuhujumu. Kwa hiyo siwezi kuwa na furaha kama mshabiki, kama mwanachama wa klabu hii kongwe kabisa ambayo nimeishi maisha yangu yote. Tunajisikia vibaya sana.
Bwana, yametamatika hayo, lakini lawama zimekuwa kwa viongozi, maneno yamekuwa pia kwa wachezaji wengine wakisema kocha Benchika huenda mbinu zake zikawa ni za mashaka mashaka. Dokta, wewe ni mtu wa mpira, umekuwa ukitembea na timu popote inapoenda, umekuwa ukifuatilia timu jinsi inavyocheza na umekuwa pia ukizungumza linapotokea baya unasema. Kwa upande wako unasimama upande gani, dokta?
Mimi Benchika hana lawama kwangu hata kidogo, na simdai chochote kwa sababu kwanza ndo kocha amepokea mchezo timu juzi hapa nusu msimu, wakati baada ya kuiacha Robertinho kuondoka, Benchika ndo akachukua timu na umeona alivyoingia, mabadiliko tumeona kadhaa. Lakini pia Benchika huwezi kumlaumu kwa sababu kikosi ya kwanza nacho yeye, timu imekwenda pre-season na mtu mwingine, nusu msimu imepokelewa na mtu mwingine. Benchika hakuhusika kwenye usajili, wachezaji hao waliopo wote kaletiwa yeye, utamlaumu vipi kweli mkocha? Nafasi zinatengenezwa mbele, wafungaji wanashindwa kufunga magoli, kocha ndo aingie akapige akafunge. Benchika hana lawama. Lawama sisi ambazo tunazipeleka ni kwenye uongozi wetu wa klabu ya Simba, kwa wachezaji wabovu ambao wametuletea, kwa sajili mbovu za kipindi cha miaka miwili ambazo tumepewa. Hapo ndipo lawama zetu tunajikita, hasa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Trageni ndio mtu ametufikisha hapa tulipo. Misimu mitatu tunakosa ubingwa ni kwa sababu yake. Tangu aachiwe timu makali yaliisha na haijachukua ubingwa wote.
Sawa dokta, wewe lawama zako unazielekeza kwa uongozi. Sasa tuzungumzie hichi kipindi kifupi ambacho kimebaki kuelekea kukamilisha msimu huu. Nini kifanyike sasa ili kuona Simba haiporomoki zaidi hapa ilipo?
Hapa hakuna cha kufanya, tushafungwa, yani sasa tuko vibaya. Ishangaa mechi ya kesho kutwa Dodoma tukafungwa. Ni kesho na Dodoma, kesho tutakuwa Dodoma. Lakini unaweza kushangaa mechi ya Dodoma Jiji kesho kutwa tukafungwa dhidi ya Dodoma Jiji pale uwanja wa Jamhuri. Kama tumetoa draw na Singida Black Stars pale kwao ambao ni EF, tumeenda kutoa draw, tumeenda kufungwa na Mashujaa, wametuondoa kwenye mashindano ya FA, Sport, yani CRDB Bank Federation Cup wametutoa. Usishangae Dodoma nao kutuwekea ukazio na tukafungwa kabisa. Kwa mwenendo huu ambao tunao, wachezaji wanafika mbele hawajitumi, wachezaji wanajivunja. Kama umeona Henock Inonga, no, nimeona wachezaji ambao wanatuhujumu Henock Inonga na wenzake wana genge lao ambao linatuhujumu sisi mashabiki. Mimi binafsi nasikia maumivu makali sana kwa wachezaji wa hivyo design ambao wanatuhujumu, wanachangia sisi kupotea. Tunasikitika mbali zaidi, viongozi wetu wamekaa kimya, hawaambii chochote, hawawi wakali pia, hao wakali kwa hawachukui hatua kwa uozo ambao wanafanya baadhi ya wachezaji wetu. Maana sasa kwamba sisi tumeferi pakubwa, kuanzia kuna uongozi wa klabu ya Simba tumeferi, kuna usajili pia tumeferi, lakini hata wachezaji ambao tumeletewa nao pia tumeferi. Ni wakati sasa wa klabu ya Simba, mashabiki na wanachama tusimame na timu yetu, tupambanie timu ya klabu ya Simba ili irudi kwenye mstari, irudi kwenye mahala pake. Naiona nafasi ya Simba ndogo sana msimu ujao hata kucheza CAF Champions League kama tutakuwa na mwenendo huu, kwa sababu tuna mechi na Azam. Inawezekana pia Azam akatufunga. Kama Azam akitufunga, manake sisi tutashia nafasi ya tatu, tutaenda kucheza kombe la Ruza shirikisho. Ni aibu kubwa sana kwa klabu namba 5 barani Afrika. Miaka yote tunashiriki CAF Champions League, alafu msimu ujao tucheze shirikisho. Mimi binafsi majonzi yananitoka sana, najisikia vibaya sana.
Sawa dokta, kauli yako ile ambayo ulisema kwamba Henock Inonga ni kama amejivunja, watu wameipokea tofauti kwa sababu wengi wanaamini kwamba Huenda ni tofauti na vile ambavyo ulisema. Wewe kitu gani ambacho kinakupa uhakika kwamba Henock Inonga jana ni kama amejivunja?
Henock Inonga namfahamu vizuri sana. Na hizi dabi huwa zina mambo mengi. Unajua Simba tunafungwa na vitu vingi sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo niseme tu Henock Inonga amejivunja na hakuumia, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatuumiza sana sisi. Na inawezekana lile genge ambalo linapokea pesa makando kando kutoka kwa timu pinzani, Henock Inonga akawa ndio kiongozi wao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yes ni Mkongo, mimi kwetu Kigoma tunashukuru sana kwa hichi ambacho ametufanyia. Tunashukuru sana Henock Inonga, asante sana. Asante sana kwa kutuhujumu kipindi chote hicho. Ni mtu ambaye amekuwa anafanya makosa ya kitoto nyuma nyuma yanaigharimu timu. Kafanya makosa hayo kwenye mechi na Ahly kama uliona, alitoa assist kwa kiungo wa Ahly Kok akascore goli. Alifanya makosa hayo kwenye mechi ya dabi ya kwanza, kafanya makosa hayo kwenye mechi ya pili. Henock Inonga akiwa timu ya taifa anapambana mpaka anataka kufa uwanjani, lakini akiwa nje ya timu ya taifa, akiwa Simba ambayo timu imempa platform, Simba ambayo inampa mshahara, timu ambayo inampa kila kitu, inampa maisha, inampa pesa, inampa posho, inampa kila kitu kuendesha familia yake, anaidharau, havuji jasho kwa ajili ya klabu ya Simba. Henock Inonga ni mtu wa ajabu sana. Mimi amenistajabisha. Mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, Henock Inonga alikuwa ndio mwisho kuvaa jezi ya Simba, aondoke akatafuta timu nyingine. Hatumtaki kwenye timu ya klabu ya Simba.
Lakini kama unakumbuka pia kuelekea mechi dhidi ya Mashujaa alikuwa majeruhi, akaja kucheza kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars kwa maana ya Singida Leopard au Singida Black Stars kwa maana Ihefu akacheza. Huoni kwamba huenda jana ametoneshwa kidonda ambacho alikuwa nacho?
Hakuna aliyemgusa jana. Ameguswa na nani?
Aligongana na Mzize.
Hakuna. Mzize amesimama, Henock Inonga akajigonga kidogo kwenye paja, akadondoka chini. Kajivunja kaka yule. Amini usiamini. Kajivunja, utaka kujua kajivunja. Leo lazima atoke out. Kwa kiwezi kumkuta leo. Kajivunja, hajaumia kokote, hakuna. Mimi nimerudia ile video mara 5. Leo asubuhi nimerudia mara 15 kuitazama ile video, kujiridhisha. Kajivunja Henock Inonga. Hakuna alimchezea alafu pale. Ili atoe nafasi, kwa sababu anajua eneo lake analocheza wachezaji waliopo sio wachezaji tegemezi na wapate nafasi kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wakiingia watakuwa na pressure kubwa na ile mchezo, obvious watazalisha makosa mengi kwenye eneo lake. Kwa hiyo atakuwa tayari ameshamtumikia nani? Mtu wake. Unanielewa vizuri? Atakuwa ashalipa fadhila kwa kile ambacho afanye kapewa. Kwa hiyo ni wachezaji mwenye makando kando mengi Henock Inonga. Tunashukuru sana, tumemwambia baba asante.
Lakini hapa kati kulikuwa kuna taarifa mseto kuhusiana na Henock Inonga, mara amepata ofa timu nyingine. Hii imekaje?
Of course tulisikia hizo ofa akapata kutoka FAR Rabat, Uarabuni na maeneo mengine. Ni bora tu Simba kamuuza Henock Inonga. Kama mimi Simba wananisikia vizuri, wamuuze Henock Inonga. Kuna wachezaji wazuri sana ukatafuta Afrika Magharibi, kaskazini mwa Afrika, hata tu South Africa hapo Zambia, Mozambique, kuna Senegal. Wapo wazuri ambao wana top class zaidi ya Henock Inonga. Waachane naye. Sio mchezaji kwa hana mapenzi na klabu ya Simba Henock Inonga. Katuua sana. Mapenzi yamekwisha, ameshatunyonga sana. Kila game ambayo tunafungwa kazalisha makosa yeye.
Sawa, mna mechi mbili za kiporo kwa maana mna mechi 21, Azam walioko juu yenu wana mechi 23. Kwa upande huo, lakini pia wamewazidi pointi 5. Bado hauioni nafasi ya Simba kumaliza ndani ya top 2?
Nafasi ni ngumu sana kwa wachezaji hawa kina Henock Inonga. Nafasi tunao ngumu sana kumaliza kuwa nafasi ya pili. Ubingwa tumeshasahau. Kimataifa tumetolewa. Kombe pekee tulikuwa tunalipigania ni ile NBC Premier League. Na wenyewe tumeshindwa. Uongozi wetu unaweza nini sasa? Hauwezi chochote. Misimu mitatu sasa hivi tumekosa ubingwa, msimu wa kwanza, msimu wa pili na huo msimu wa tatu. Tunasubiri Try Again tena aje kutuomba radhi. Jamani naomba mnisamehe, mnajua na ushehe mwingi atuletea. Unaona
Na niliona pale umeposti kwamba kitu ambacho unahakika nacho ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again atawaomba msamaha msimu ukiisha.
ndio kitu ambacho tunawakalacho tu na sio ubingwa wala chochote ambacho tunakalacho. Kwa sababu kila siku tumekuwa ni watu wa kufanya hovyo makusudi ya kuigharimu timu, ya kuiumiza klabu. Tunaona Try Again ndo ameachiwa yeye ndo klabu, ndo boss wa timu kama hujui. Try Again ndo kila kitu, lakini kazi yake haifanyi pasavyo. Hasimamii timu, nidhamu ya wachezaji imeporomoka. Klabu ya Simba iko uchi, maana yake inaweza kufika na adui kirahisi, kuanzia wachezaji, kambi yake na kila kitu kinachofanyika ndani ya klabu ya Simba. Kama vile hauna uongozi. Lakini Umeona Try Again mara mwisho Safina Club lini? Ilivyokuwa na Misri. Baada hapo iko mbali na timu, anafanya biashara zake. Anakwenda Mediali, msemaji wa klabu ndo kasusiwa timu. Kuanzia Kigoma wapi kote tunazunguka na kina Mediali. Peke ndio maana Mediali tunamkubali sana yule mwamba. Jua yake, jua letu, mvua yake, mvua yetu sisi. Tupo naye kwenye shida la raha Mediali. Ndio maana tunamtungia Ahmedally, tunamkubali. Wewe unamjua hana baya. Kwa binafsi niseme kwamba tumefeli pakubwa, tumekwama pakubwa, hasa kwenye uongozi, namna ambavyo tunaweza tukaendesha mambo yetu, namna ambavyo unasimamia timu, namna ambavyo unafanya sajili ambazo hazilipi. Msimu mitatu sasa tumesajili wachezaji wengi, tumewacha wachezaji 55 kwa madirisha matatu, kwa dirisha dogo, dirisha kubwa. Ukiwapiga hesabu misimu mitatu wachezaji 55. Huwezi ukatengeneza timu kwa design hiyo ya usajili, kwa sababu kila mwaka unaacha nusu, nusu ya timu unaiacha, unaleta wapya wa kawaida. Sio wapya na viwango, wapya wa kawaida kama wale wale. Kuna wengine wanaleta hata nafuu wale waliowatoa. Huwezi kuwa bora kiasi hicho.
Sawa, Dokta, mimi nikuulize maswali sasa. Kuna baadhi ya maswali ambayo nataka nikuulize yako very tactical. Kwa upande wako, wakati wachezaji hawa wanatambulishwa kwenye kikosi cha Simba, ni mchezaji gani ambaye ulikuwa una matumaini naye makubwa lakini amekuangusha mpaka hivi sasa?
Luis Jose Miquissone kwa matumaini naye makubwa, lakini kiwango chake bado hakijaniridhisha, bado hajitafuta. Na ligi imekwisha, msimu umeisha. Kwa mwaka mzima ndio maana anaanzia nje. Benchika mwenyewe ameona kwamba bado hajatosha. Lakini pia Willy Somba Onana ni mtu ambaye nilikuwa na matumaini naye makubwa, lakini bado nimesema, lakini bado hajanionyesha kile ambacho nakitaka. Lakini pia Che Malone mwenyewe kuna good yes, good no. Lakini bado kuna wachezaji wengi sana bado sijaona wamenipa kile ambacho nakihitaji kwa msimu huu. Tuna kazi kubwa ya kufanya kama wanachama, tuna kazi kubwa ya kufanya kama klabu, tuna kazi kubwa ya kufanya kama mashabiki kuinusuru hii timu yetu ya Simba. Viongozi hawa tukosea pakubwa sana. Ni basi tu hatuna uwezo wa kuwatoa kwa nguvu.
Sawa, na kwa upande wako wachezaji waliosajiliwa, ni mchezaji upi ambaye ulikuwa na mashaka naye lakini amekuprove wrong kwamba ulivyokuwa unamdhania sivyo alivyo?
Kwa hii dirisha dogo au dirisha kubwa? Kwa dirisha kubwa at least Fabrice Luamba Ngoma. Kuna kitu amenionyesha, japo kuna wakati anazidiwa kama jana hakuwa kwenye mchezo kabisa, lakini kuna wakati anacheza mpira mzuri mpaka nakubali. Ukiangalia mechi ya Power Dynamo kule away alifanya vizuri, na mechi hapa nyumbani katoa performance nzuri sana. Kwa hiyo niseme Fabrice Luamba Ngoma alikuwa kwenye top player performance, lakini bado naye kuna ups and downs nyingi amezipata. Nadhani kwa sababu ya timu in general. Kwa hiyo timu ina madhaifu mengi sana ambayo yanahitajiwa kurekebishwa. Shomari Kapombe unaona jana hakuwepo, ameingia Iza Patrick Mwenda, ametuprove kwamba sio mtu sahihi wa eneo lile. Lazima Simba atafute namba 2 mzuri zaidi ya Iza Patrick Mwenda. Simba lazima atafute namba 2 mzuri, namba 3 mzuri wa kumsaidia Eno, kumsaidia Mohamed Hussein Simba Junior. Center back mmoja wa kusaidiana pale kwenye eneo la Inonga. Kiungo wa katikati bado Simba anajitafuta. Washambuliaji bado Simba haina, wings bado. Kwa hiyo mimi nadhani tuna maeneo mabovu mengi ambayo hayajakaa sawa kiukweli. Kwa hiyo natamani kuiona klabu ikibadilika hasa kuna eneo la usajili, lakini viongozi wetu wasimamie timu. Kama wanajihisi wanatosha kusimamia timu, waendelee kuwepo.
Bwana Dr., shukrani sana.
Kila la heri.